Ningependa tupate ile taarifa kuhusiana na Ifahamu China, na ni kwamba janga la COVID-19 limeathiri mitindo ya jadi ya maisha ya watu pamoja na njia za burudani. Katika kipindi cha miaka 2 sasa, imekuwa ni vigumu kwa watu kufanya utalii au kuburudika kwa maonyesho ndani ya sinema. Lakini teknolojia imekuwa jawabu la swala hili, kwani siku hizi imekuwa ni kawaida kushuhudia maonyesho na vilevile utalii mitandaoni. Hali imekuwa vivi hivi nchini China ambapo raia wake wamekumbatia burudani za aina hii. Haya ni katika makala yetu ya Ifahamu China.
Janga la COVID-19 limeleta pigo kubwa kwa sekta ya utalii nchini China katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Waongoza watalii wengi wa China wamehamia mtandaoni ili kuendelea na kazi yao kwa njia ya mtandao wa internet. Katika kaunti ya Siyang mashariki mwa China, Chen Miao Miao alikuwa akizungumza na kutembea katika jumba la makumbusho la miti ya poplar akiwa na simu ya mkononi. Chen ambaye ni mwongoza watalii katika jumba la makumbusho alikuwa akitambulisha kwa watazamaji vipande vitatu vya kale vya mbao vyenye umri wa miaka milioni 150. Yeye ni miongoni mwa waongoza watalii wa jumba la makumbusho waliokubali kuwaongoza watalii kwenye mtandao wa internet kwa njia ya maonyesho ya moja kwa moja ili kuwafikia wageni na kutambulisha vitu vilivyoko kwenye jumba hilo la makumbusho. Katika mji wa Nanjing mkoani Jiangsu mashariki mwa China, mwongoza watalii Zhang Zhenghao amekuwa mtu maarufu kutokana na maelezo yake fasaha ya maeneo ya mandhari kwa kutumia simu yake ya mkononi. Mwezi Mei mwaka 2020 alianza shughuli za utalii kwa njia ya mtandao wa internet, yaani kuonyesha moja kwa moja sehemu moja ya utalii huko Nanjing kwa siku moja. Ubunifu wake umeenea mtandaoni na kumletea mamilioni ya watazamaji. Hivi karibuni alianzisha kikundi cha timu ya utalii kwa mtandao wa internet yenye waongoza watalii 40 kote mkoani Jiangsu ili kupanua biashara ya utalii kwenye mtandao wa internet. Kwa upande wa maonyesho, majumba ya sinema nchini China yanawaletea watazamaji maonyesho ya mtandaoni wakati wa wimbi jipya la maambukizi ya COVID-19 na kuboresha maisha ya kiutamaduni ya watu wakati shughuli nyingi za kiutamaduni za nje ya mtandao zikiwa zimesitishwa. Kituo cha Taifa cha Sanaa za Maonyesho cha China kinaendelea kufurahisha watazamaji kupitia matamasha ya mtandaoni yanayofanyika kila Jumamosi. Tangu Aprili 11 mwaka 2020, kituo hicho kimeandaa maonyesho 121 mtandaoni, yakiwemo matamasha, maonyesho ya opera, ngoma, ngonjera na opera ya jadi ya Kichina. Mamilioni ya watazamaji wanaweza kufurahia uzuri wa sanaa za maonyesho kupitia programu hii. Katika mji wa kati wa Zhengzhou, kituo cha sanaa cha Henan kilichagua maonyesho ya sanaa maarufu na kuyaonyesha mtandaoni na kuwavutia watazamaji zaidi ya 35,000. Katika mji wa Suzhou mashariki mwa China, kikundi cha sanaa cha ndani kilifanya maonyesho kadhaa ya mtandaoni ya sanaa ya muziki wa simulizi iitwayo Suzhou Pingtan ambayo yalipokelewa vizuri na watazamaji.